Habarini za saizi ndugu zangu, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali ikiwepo majini, maruhani, pamoja na mizimu. Niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu au kwa ajili ya kukuelimisha baina ya sisi binadamu na viumbe vya aina mbalimbali. Nikizungumzia viumbe vya aina mbalimbali namaanisha asili ya mizimu, namaanisha majini, lakini pia namaanisha malaika. Lakini siku ya leo, wapenzi watazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, siku ya leo nitakupa elimu au nitakuelimisha au nitakupa faida. Ni sehemu gani ambapo unaweza ukakutana na majini, lakini aina ya sehemu hizo ukikutana nao utambue hao ni aina ya majini wazuri. Na ni sehemu gani majini wazuri wanapenda kukaa, na unapopita sehemu hizo ujue moja kwa moja unaweza kukutana na majini hao wazuri. Ni sehemu ambazo wanapenda kukaa majini, lakini majini hao wanakuwa ni majini wa namna gani? Labda majini wa kina Subiani, majini masharifu, majini wa kina Maimuna. Wote hao Maimuna, Subiani, wote hao ni majini wazuri. Kwa hiyo jini Maimuna ni jini wa namna gani? Siku ya leo nataka nizungumzie, kuna aina ya jini anaitwa Maimuna. Jini huyu Maimuna mara nyingi anapotoka katika ufukwe wa bahari, wapenzi watazamaji, anapenda kukaa kwenye miti pembezoni mwa bahari, lakini yeye hakai katika ufukwe, anakaa pembezoni mwa bahari. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kutembea pembezoni mwa bahari au msitu uliye pembezoni mwa bahari, basi moja kwa moja anaweza kukutana na jini huyo Maimuna. Na jini huyo ni jini wa namna gani? Kama ni jini wa kiume au ni jini wa kike, utamkuta jini Maimuna mara nyingi anapenda kukaa pembezoni mwa bahari au kwenye miti iliyo pembezoni mwa bahari, kwa sababu yeye hupendelea kukaa sehemu tulivu. Sasa jini huyu Maimuna unapokutana naye mara nyingi hupenda kuwavaa wanawake. Jini huyu Maimuna anapenda kuwavaa wanawake. Sasa mara nyingi anapokaa pembezoni mwa bahari, huyu jini huyu Maimuna kama ni wa kiume akapita mwanamke, basi moja kwa moja anapenda kuanzisha naye mahusiano au kupenda kuwa rafiki yake au moja kwa moja kumwingia katika mwili wake, basi kumfanya kama kiti wake. Kwa hiyo jini huyu Maimuna anapenda kukaa pembezoni mwa bahari, lakini pia unavopita katika msitu wa pembezoni mwa bahari, basi tambua jini huyu Maimuna anaweza akakuvaa, lakini kama atakupenda zaidi anaweza akakusaidia. Wakiona wachawi wanakuroga, akiona kuna vitu vibaya, jini mabaya anakufuatilia, basi jini huyu Maimuna tambua moja kwa moja atakuwa anakulinda na vile vile anaweza akakusaidia katika changamoto mbalimbali. Na utambue jini Maimuna si jini mbaya. Jini Maimuna hatumiki na wachawi. Jini Maimuna ni jini mzuri, lakini asili yake anapenda kukaa pembezoni mwa bahari, lakini pembezoni mwa bahari ambapo kunakuwa kuna misitu, sehemu ya utulivu. Kwa hiyo watu wengi ambao wanatembelea sehemu hiyo, huenda utakawa umekutana na jini Maimuna, huenda unasumbuliwa na jini Maimuna, lakini tambua kama jini huyu Maimuna anakusumbua, utambue kuna vitu ambavyo wewe unavifanya ambavyo yeye hataki. Sasa ili aweze kukusaidia, unatakiwa umuite na umkaribishe ili aweze kukusaidia katika changamoto ya aina mbalimbali. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe majini masharifu au mizimu ya asili. Kama unasumbuliwa na mizimu na changamoto mbalimbali, au kuna jini ya aina Maimuna ambaye unaona anakuja katika ndoto, lakini katika ndoto anapokuja unamkuta anakuita, lakini anakuita akiwa msituni au anakukabidhi akiwa msituni kitu chochote, iwe pete, iwe chungu, iwe maua, lakini utambue anayekufuata ni jini Maimuna. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kunifuatilia katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, na pia usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Asanteni kwa kunifuatilia, asanteni kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu na kuendelea kusubscribe. Asanteni na wapenda sana.